Magumu ya kushindayo atayanyosha, maana ni muweza.
Alipofika akayakumbuka maneno ya jana. Haleluya. Nikwambie, watu ambao sio Waadventista ambao wanakufahamu huko mtaani wanaijua value ya Mungu unayemwabudu kuliko wewe unavyodhani. Yaani kuna watu wako kule wanasema like kama ningekuwa msabato kama huyu mzee. Lakini kwa sababu wewe hujui, unaishiishi tu. Mfalme anasema, Danieli, je, huyo Mungu amekuokoa na hao simba? Simba akasema, sema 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 tu, hatujakukula. Haleluya. Danieli akaibuka kutoka kule kaburi akasema, mfalme, kwa sababu sikuwa na hatia mbele zako na mbele za Mungu wa mbinguni, Bwana alimtuma malaika akayafunga makano ya simba na kunihifadhi hai. Haleluya. Wale wa mawaziri na maamili wakaanza kumwambia mfalme, sikia, hiyo ni mizimu, usisikilize mashetani, tuondoke. Mfalme akasema, sasa hapa hapa tuelewane, mimi ndiye mfalme na hii itakuwa ni CV. Hakuna mfalme aliyewahi kuona mzimu duniani. Nataka niwe wa kwanza kuona mzimu. Nasema hivi, toeni mzimu uje hapa mbele, kila mmoja ashuhudie ni mzimu, ndio tumalize kesi. Rafiki yangu, usiombe kukutana. Watu wamoja walisema na Bwana Pepsi. Yaani walipomwita Danieli toka, nikwambie, nafikiri hata simba wakawa wanamsaidia mzee, nenda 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 nenda. Haleluya. Danieli anatoka, Biblia inaripoti hata kanzu yake haijaguswa. Yuko pale Danieli anatabasamu, anasema popote na Yesu nitakwenda. Anawaangalia mawaziri, anaanza na wakilimo, anasema Bwana asifiwe. Anaangalia yule wa nishati na madini, anasema haleluya. Anamwangalia wote, hata yule wa fedha, anasema mkuu jambo, nimerudi tena. Wote wanatetemeka. Mfalme anasema okay, sasa tumeona jinsi Mungu wa Danieli anavyofanya kazi. It is time kuona sasa Mungu wenu naye jinsi anavyofanya kazi. Ni hapa hapa, hamna kesho. Biblia inasema wakafungwa matita matita. Niruhusu nikupigie picha kidogo. Nadhani walifungwa kulingana na wizara. Wizara gani ndogo hapa Tanzania? Ufugaji, kilimo, michezo, ndio kadogo kabisa. Waziri wa michezo, katibu mkuu na watumishi na watoto wao. Funga, maana hawa hata hawana supu, maana wamezoea mazoezi. Weka. Wakati Danieli ametoka, simba wakaanza kukaguana. Nani ambaye jino limeharibika? Nani ambaye fizi inauma? Nani ambaye kucha ziko imara tuchonge? Saa imefika ya kupokea baraka kutoka kwa Bwana. Wakaanza mazoezi. Yule ambaye anasikia mkono unauma, ambaye tulia, ngoja tukupatie PNV. Wanapeana dawa ili wakae sawa. Haleluya. Kitita cha kwanza michezo T, cha pili kilimo T, cha tatu nishati. Wakaenda wakaweka mwisho wizara ya fedha. Watu walionenepa mpaka pua. Funga na mke wake na watoto watano, funga na watumishi, funga kitita pa wote. Biblia inasema hakuna hata mnofu uliogusa chini. Omba Roho bora iwe ndani yako. Hata ukiingizwa kwenye tundu la simba, Bwana atakutafuta na kukuokoa. Kijana mmoja, namaliza. Kijana mmoja hapa Tanzania alipata bahati mbaya. Nazungumza na wale waliofeli. Alisoma mpaka kidato cha 4 akazungusha. Lugha hiyo inaeleweka hapa. Yaani akapata zero ya uhakika. Unajua kuna zile zero za kubahatisha, lakini zero ya ukweli, ile yenye masikio. Kijana amefeli vizuri. Nikwambia ukifeli shule haina maana hauna akili. Hilo kao ukilijua. Maana hata hivyo mfumo hauko vizuri. Inawezekanaje unasoma miaka 4 halafu unapewa maswali mawili? Hivi hiyo imekaa sawa? Wale wanaonitazama wanaohusika na elimu wataelewa. Yaani watusaidie. Haiwezekani miaka 4 halafu unapewa maswali mawili halafu ya kuchagua A na B. Je, ukiwa hujasoma hayo? Yaani ulisoma huku mtihani ukatokea huku, na ukifeli unaonekana mjinga, wakati kumbe ya huku unayajua. Haleluya Bwana. Yaani miaka 7 ya shule unapewa maswali 50. Kweli? No, there is something wrong. Huyu mtu akafeli, ikawa hivyo, akaondoka kwenda nyumbani. Bahati nzuri akapewa nafasi nyingine na mjomba wake ya kusoma VETA. Akaenda VETA kusoma. Huyu kijana akasoma, akili kumbe ilikuwa very bright. Akaweza vizuri kusoma masomo ya ufundi, engineering na nini, akawa mtu mzuri. Akapata kazi kwenye kampuni moja nzuri sana, kubwa sana la dhahabu hapa Tanzania. Yeye ndiye akawa operator wa mashine makubwa kabisa ya kusaga mawe na kuchambua dhahabu. Boss, kijana akisoma akapata kazi. Kinachofuata, semeni basi kama watu wa mjini, kinachofuata nini? Ndio, akaoa. Ndoa safi, wamefunga. Watu wakamachi, ubobo kaliwa safi. Baada tu ya kuoa, honeymoon ilipoisha tu, bosi aliyekuwepo akahama, akaja bosi mwingine, bosi mzungu. Anasema hivi, tunapata hasara kwa sababu watu wengi hapa nimeangalia kwenye mafaili hawafanyi kazi. Mtu anafanya kazi siku mbili, mara hayupo, mara ofu. Saa hii ni kufanya kazi hapa 24 hours 7. Kijana wa watu Mwadventista aliyezungushaga lakini yuko na Yesu, akaja akamwambia mzee, angalia faili langu linasema nitafanya kazi siku 6 na siku ya 7 nitakwenda kumwabudu Mungu wangu. Mzungu akasema, pada? Unasemaje? Eti faili langu inasema mimi siku ya Sabato nitakuwa naondoka kwenda nyumbani. Mzungu akasema, Afrika, Afrika, Afrika. Yaani sasa ni mjinga sana, sema ni mambo mawili, ni kuchagua kazi au Sabato, full stop. Kijana akasema kwenye hilo mzee hakuna mjadala, naomba tu nipakie vitu vyangu niende, ili wewe endelee na kampuni yako na mimi nikaendelee na Sabato yangu. Yaani unahitaji roho iliyo bora kusema maneno haya. Kijana anaenda kwa mke wake, mpiga picha wewe dada uliko hapa, mume wako ndio huyo, ndio hani mnitusha. Alafu anakuja na kuletea habari eti nimeamua kuacha kazi eti kwa sababu ya Sabato. Ondoa lesoni, acha Ukristo, baki mwenyewe unapojijua. Ungesemaje? Ungesema wengine wameolewa, sisi tumepata misiba. Yaani kijana anakuja kwa mke wake, bahati nzuri Biblia inasema atakupatia wa kufanana na wewe. Haleluya. Binti akasema, mme wangu, kama ni hivyo twende tukatafute maisha pamoja na Yesu. Ukiwa na roho bora, hata vitu unavyovipata ni bora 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 square. Haleluya. Yaani kijana anasema twende, wakaenda mpaka kijijini. Kijijini kuna tofauti kati ya kijijini na Kiswahili kina kijijini, lakini kuna bush and village. Tofautisha village and bush. Village ni mahali ambapo ukisema ana anaitika, lakini bush ni mahali ambapo ukitaka kwenda kwa jirani unachukua baiskeli au lingi, unaimba aspirin panado do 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 ili ufike. Hiyo ndio bushi. Na kama ni usiku unachukua na tochi na panga, maana lolote linaweza likatokea.
Bush, wakaenda kulima nyanya. Mtu wa Mungu na mke wake wanalima huku wakifanya maombi, Mungu tusaidie tupate kazi nyingine. Mungu naye akawa kama vile ameenda likizo, maombi kimya mwaka mzima. Mungu anapokaa kimya kwenye ombi lako, anataka akija kujibu utukufu uwe mkubwa sana, watu wamtukuze yeye. Kijana ametulia, mwaka umepita, siku moja Mungu akafanya vitu. Mungu hachelewi wala hawai. Walipoamka pale kwenye kampuni wakashangaa tu mashine zote sita, kila wakiwasha na zenyewe zinawaangalia. Mungu achana naye, anaitwa Michael. Akifanya kitu hakuna mtu wa kurekebisha. Wakaleta wataalamu waliosoma, hawakuzungusha. Waliosoma wakapata misonge, wakaja pale kuangalia tatizo, hawakuona. Wataalamu wenye madigrii wakachungulia, hawakuona. Mwisho mzee mmoja ambaye alikuwa ni mlinzi. Jamani, hawa walinzi na wafagiaji maofisini muwege mnawasalimia, siku moja watawakumbuka. Huyu mlinzi akasema, lakini jamani wazee, nilikuwa namuona yule kijana msabato wakati hajafungua hii alikuwa anapiga magoti anaomba. Nyie mnaomba? Yule mzee aliposema vile mbele za mzungu aliyechukia, anasema unasema nini? Pumbavu, kuanzia leo kazi hauna, kwenda nyumbani. Uwe makini kutoa ushauri mbele za watu waliochukia pia. Nikwambie, walimfukuza mzee, lakini neno lake hawakulifukuza. Akaondoka, lakini wakakaa pale siku ya kwanza na siku hiyo, yani mashine zile zikizima siku moja, hasara yake ni kubwa mno. Wakakaa, tufanyeje? Mwisho mmoja katikati yao, maana lile neno liliachwa, niambia neno linaumba. Mtaalamu mmoja asema, lakini mzee, kwa nini tusichukue ile wazo la yule mlinzi? Mzungu anasema, even you brother. Yani hata wewe unakuwa na maneno kama ya walinzi. Sema sasa mzee, okay, hata tukikaa sasa, ona wataalamu wamekuja wameshindwa. Okay, tukae sasa. Mzungu anasema okay. Kwa hiyo akija atawasha. Sema haijulikani hawa waliokuja wamewasha. Yaani inafika mahala Mungu anaamua kuwaletea mzozo hapo ili muelewane. Mwisho akasema okay, sasa afatwe. Haleluya. Yesu ana tabia, akisimama anawatuma wale wale waliokufukuza, hao hao anawatuma wakuite. Haujawahi kusoma Marko sura ya 10? Bartimayo anasema, Bwana mwana wa Daudi ni rehemu. Akina yule anasema achana naye. Yesu aliposimama akasema muiteni. Haleluya. Wakamwita. Bosi anasema nendeni mkamlete. Gari lile lenye mkonga lile, Land Cruiser, likawekwa mafuta mawili mpaka kwenda kumtafuta kijana masaa 6. Yale magari huwa hayana shida, hata mahali ambapo hapana barabara yanaweka barabara. Yakatembea masaa 6 jioni kijijini, huko kijijini bush, ukaona gari ya mkonge inakuja hivi. Nini kinafuata kwenye akili? Kwamba bala, mtaa mzima watu wakaona kiba gari gari gari, wanakuja kuangalia. Fika pale kijana yuko kwenye tope, asema kijana tumekuja. Kijana anatetemeka, kuna shida gani? Unaitwa kwenye kampuni mara moja, utajulia huko huko. Nikwambie, ukimuomba Mungu uwe makini kuyapokea majibu ya maombi yako. Wako watu walimwomba Mungu wakayakimbia majibu tena. Kijana anatetemeka, aelewa, sema twende. Mama asema jamani, mume wangu na hivyo. Mama usipate shida, chukua kwanza milioni 1 hapa utulie wakati tunaenda na mzee. Mama watu hawajawahi kushika milioni 1 ni kijijini, anataka jamani milioni 1 anataka aweke kwenye pochi, sema Mungu wangu, hali ni ngumu. Wakaondoka, akaingia kwenye gari zito na matope. Ukiwa na roho bora ukaamua kuwa mwaminifu, kuna saa Bwana atakupa heshima, utaingia hata kwenye magari na tope. Wakatembea na magari.
Wanafika ni usiku, hawezi kuongea na bosi, inabidi andaliwe. Akamwambia tupa magambo tuko. Unavaa kiatu namba ngapi? Akaeleza, akapigwa kiatu. Suti namba ngapi? Akapigwa suti. Ambayo utakula nini? Mezani pale kuna kuku wa kuchoma, kuku wa kukaanga, kuku, samaki, nini? Sasa utakula chakula. Kijana anapiga msosi, hajaelewa maji ya kuoga utabonyeza hapa, kuna ya moto na ya baridi, unaweza kaoga hapa. Sasa jamani kuna nini? Sasa kesho utaongea na bosi, usiwe na wasiwasi mama yangu wewe. Akawa usiku ule hakulala, kijana anaomba sasa, Mungu wangu, nimeacha milioni 1 kule, nimekuja na gari ni matope, nimepigwa kiatu na suti, hapa nilipo nimekula vizuri, Mungu wangu kuna shida gani hapa? Mungu wangu nisaidie kesho. Akaanza sasa kuomba maombi ya Mungu wangu nisaidie. Kesho alipofika kwenye kikao, kijana ameweka suti huko safi, anaambiwa sasa, kijana sikiliza, bosi yule yule aliyemfukuza anasema hivi, ninataka mashine hizi ziwake. Amesema anaomba, anataka. Kijana akasema, mama, mimi nilizungusha na haya mambo siyajui, na washaga tu na kuzima. Sasa inakuwaje leo hapa? Ndipo akaomba ombi lile ambalo niliwaambia, ombi ambalo linafika mahali linasema, Yesu, kwa hili shauri yako. Akawaambia sasa, jamani, ili mashine ile zile ziwake, tukubaliane kitu kimoja, wote tulioko hapa kwenye mkutano tupige magoti tuombe. Haleluya. Mzungu akasema, young man, usituchezee, usizana sisi tulizungusha. Faili lako tunalo hapa, ndio maana ulifeli wewe, akili yako ni mbaya. Ambia mzee, mimi sina tatizo na kufeli, ila ninachosema ili mashine ziwake, tupige magoti tuombe. Mzungu anasema, kijana napiga, kijana napiga, zisipowaka napiga. Mzungu akapiga. Kisimulizi nasema kijana hakujua aliomba nini, lakini alisikia wote wanasema amina. Kijana akamwambia nipeni masaa mawili. Akitoka kwenye kikao anasema, Mungu sasa shauri yako, maana kwanza nimeshawapigisha magoti nikaomba kwa jina lako, mashine zisipowaka mimi leo nitakufa na wewe jina lako litatukanwa. Kama unaamua kulibeba hili, shauri yako. Kijana akaenda. Kumbe wasomi nao tunasomaga mpaka vitu vingine hamna. Wamehangaika kwenye mfumo, wamehangaika sijui namna gani ilitengenezwaje, kumbe ni vitu loko. Kijana akaenda akafungua carburetors zote, akasafisha zote, akafuta vizuri, akapachika, halafu akachukua ufunguo akasema, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, mikononi mwako Yesu mimi naiweka roho yangu. Haleluya. Akaweka ufunguo, alipobonyeza ufunguo namna ta, mashine zote ta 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 ta. Haleluya. Wazungu wakashangaa, wakasema what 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 what, wakatetemeka. Wakamuita tena, wakasema, kijana, samahani, mshahara wako wote ambao tulikaa nao kwa mwaka mzima tutakurudishia. Mzungu anasema mke wake yuko wapi? Sema, mzee, ulitutuma yeye tu, sio mke. Mfuateni haraka. Mke wake naye anashangaa tena, akaona gari lingine hili hapa linakuja kumchukua. Haleluya. Anafika pale ambapo sasa likizo hii utapanga mwenyewe kwamba utaenda Dubai au Uingereza kwa ajili ya kurelax kidogo na mama ili mambo yenu yakae vizuri. Halafu kuhusu sabato yako tutakuruhusu na utuambie kama kuna siku nyingine tena katikati hapa ambayo unataka kufanya kazi na Mungu wako. Haleluya. Tena yule bosi akasema, ninawatangazia na nyinyi watumishi, ikiwa kuna yeyote atatamani kwenda na huyu aende. Haleluya. Unahitaji roho iliyo bora ili uweze kwenda kuwaleta wengine kwa Yesu. Simama kwa miguu yako. Mchana wa leo inawezekana uko katika tundu la simba. Inawezekana unaona dalili ya kuingia katika tundu la simba. Unamuona shetani na vibaraka wake wakikuzomea, wanasema unakwisha, unaangamia, unakufa, hautapona kwa hili. Nikuhakikishie, Mungu ameandaa mpango wa wokovu katika maisha yako.
Wanaosema kwamba biashara yako haitatoboa, yuko Mungu anasema mtafanikiwa mashambani, mtafanikiwa mijini. Liamini neno nawe utaokolewa. Wako watu wanasema hautaolewa maana wewe ni mweusi kama chungu. Nataka nikwambie saa inakuja utakuwa kwenye shera. Hawa ndio watakuwa wanahangaika, wanasema anamelemeta. Mwamini Yesu asimame na wewe. Wako watu wanasema wewe hautajenga, utafia kwa nyumba za kupanga. Saa inakuja wakati unajenga, hawa ndio watakuwa vibarua wa kuchimba msingi, na wewe utakuwa unaelekeza, unasema hapo kuna kitchen, please please. Hallelujah. Liamini neno ili uweze kuokolewa. Roho bora inahitajika katika kipindi hiki cha mwisho. Watu wasimame katika nguvu ya uaminifu na Bwana atatenda makubwa katika maisha yetu. Je, yuko mtu mchana wa leo anasema ninahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, nisimame kama Danieli, na kama Mungu alivyomwokoa Danieli kutoka kwenye tundu la simba, nami leo aniokoe katika tundu la simba ambalo shetani ameniweka ndani. Je, wewe ni mgonjwa na unahitaji nguvu ya Mungu katika maisha yako? Na kama ndio, kwa nini usisogee? Marko sura ya 11 fungu la 24, Biblia inasema msimamapo na kusali aminini, na mkiamini, anasema yatakuwa yenu. Katika saa hii ya pekee, shika imani yako, mwambie Yesu, katika hili naomba nikuone. Hii ni ile saa ya kushika neno. Kama kuna ahadi yoyote kwenye Biblia unaijua, hii ndio saa ya kumwambia Yesu, ninahitaji kuona ahadi hii ikitimia kwenye maisha yangu. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo. Mwambie Yesu, saa hii sitaki chochote, nataka kuona mambo. Inawezekana yuko mtu anasema, mchungaji, ninatamani kujiunga na kanisa la Bwana, kanisa la Waadventista Sabato. Nimekuwa nikifuatilia mahubiri ya kanisa hili kwa muda mrefu, na moyo wangu navutwa kwa ajili ya neno hili. Natamani kujiunga na kundi kubwa la wasafiri hawa kwenda mbinguni, nami nataka kujiunga kwa njia ya ubatizo. Kama unahitaji kufanya huduma takatifu ya pekee ya ubatizo, Roho ananiambia hii ni saa kwa ajili yako. Kwa nini usisogee hapa mbele kabisa tunapokuwa tukiomba? Mama, Mungu akubariki. Mama, Mungu akubariki sana, mbarikiwe sana. Je, yuko mtu mwingine ambaye anasema hapana? Inawezekana ulikuwa Mkristo ni kweli, lakini katika maisha ya hapa na pale ukajikuta umepoteza ushirika wako, lakini saa hii unasema nahitaji kurudisha mahusiano yangu na Bwana. Huu ni wakati kwa ajili yako. Sogea